Praise the name of the living God.
Jina la Mungu aishie lipewe sifa.
There is a topic I've been discussing about,
Kuna funzo tumekuwa tukilijadili,
but I feel the Lord telling me
lakini ninahisi Bwana akiniambia
to share it with us today,
kushiriki pamoja nasi siku ya leo,
because I thought maybe God wanted me to teach the class alone,
kwa sababu nilifikiri pengine Mungu alitaka niwafundishe wala wa darasa peke yao,
but I feel I need to share with us
lakini ninahisi ya kwamba tukaweze kushiriki pamoja,
because it will help us to know our stand in Christ Jesus
kwa sababu itatusaidia kujua msimamo wetu kwa Kristo Yesu
and how we can be able to respond to God's calling and assignment.
na jinsi gani tunaweza kujibu katika mwito na kazi ya Mungu.
Praise the name of the living God.
Jina la Mungu aishie lipewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
So there is a topic I've been sharing about servanthood,
Kwa hivyo kuna funzo ambalo nimekuwa nikishiriki kuhusu utumishi,
and I heard the Lord directing me to share it with us today.
na nilihisi Bwana akinielekeza tukaweza kulishiriki nasi siku ya leo.
Praise the name of the living God.
Jina la Mungu aishie lipewe sifa.
Who is a servant?
Mtumishi ni nani?
Hallelujah. Who can answer me?
Haleluya. Ni nani anaweza kujibu mtumishi ni nani?
Who is a servant? Hallelujah.
Haleluya.
And if you are one of the class members and you're here and you can't answer that,
Na unajua kama wewe ni mmoja wa wale huwa wanaingia darasani na huwezi lijibu swali hili, unanitia wasiwasi.
there is a problem. You have something to answer.
Unajibu.
Amina.
Amina.
You have something to answer.
Una kitu la kujibu.
Praise the name of the living God.
Jina la Mungu aishie lipewe sifa.
Who is a servant?
Mtumishi ni nani?
Hey, hey, hey. Ni mtu wa kutumika. That is so powerful.
Hiyo ni ya nguvu hiyo.
Praise Jesus.
Jina la Yesu lipewe sifa.
A servant is a person who's given a responsibility
Mtumishi ni mtu ambaye amepewa jukumu
and is serving under his master.
na anatumika chini ya mkuu wake.
Praise Jesus.
Jina la Yesu lipewe sifa.
There is a higher authority,
Kuna mamlaka ya juu,
and then you are serving under that authority.
alafu unatumika chini ya mamlaka hayo.
Praise the name of the living God.
Jina la Mungu aishie lipewe sifa.
And that is why I normally say anybody in authority is a person under authority.
Na ndio maana huwa anasema mtu yeyote aliye chini ya mamlaka,
Mtu yeyote aliye mamlakani, yeye ni mtu aliye chini ya mamlaka. Anyone in authority is a person under authority.
yeyote aliye kwenye mamlaka ni mtu aliye chini ya mamlaka.
You cannot be a servant at the same time you are a master.
Hauwezi kuwa mtumishi na pia wakati ule unakuwa mkuu.
Because once you are a servant, you remain a servant. There is a master who is above you.
Kwa sababu ukiwa mtumishi unabaki kuwa mtumishi, kuna mkuu aliye juu yako.
You are serving under somebody's leadership and authority.
Unatumika chini ya uongozi wa mtu na mamlaka ya mtu.
You are serving under someone's instruction.
Unatumika chini ya maelekezo ya mtu.
Someone is controlling you.
Mtu anakudhibiti.
Hallelujah.
Haleluya.
Because authority without a limitation,
Kwa sababu mamlaka bila mipaka
it will go to an extreme.
itaenda kiwango cha zaidi.
So any person in authority must be a person subject to authority again.
Kwa hivyo yule aliye mamlakani lazima atii yale mamlaka.
Should be a person under authority. Lazima awe chini ya mamlaka mengine. Amen.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
So asubuhi ya leo, acha tuangalie tu kidogo mambo ambayo nimekuwa nikieleza. And this is why darasa letu linahitajika likuwa na watu wengi, because sometimes I teach in the class and ninakaa ninafikiria I've been teaching in the church. Amen.
Amen.
We will begin in the book of Luke chapter number 17, verse number 5 to number 6.
Tutaanzia kitabu cha Luka mlango wa 17.
And then in this place we will see Jesus sharing with his apostles or the disciples.
Mahali hapa tutaona Yesu akishiriki pamoja na wanafunzi wake.
And the apostles asked Jesus to increase their faith.
Na wanafunzi wake walimwambia Yesu aongeze imani yao.
And the Bible says, and the apostles said unto Jesus, Luke chapter 17, verse 5 to 6.
Amen.
Luka 17:5 na 6. Biblia inasema ya kwamba mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mkuyu huu, ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii. Jina la Mungu aishie lipewe sifa.
Biblia inasema ya kwamba, and the apostle and the Lord increase our faith. And the Lord said, if you had faith as a mustard grain of a mustard seed, you might say unto this sycamore tree, be thou plucked up by the root and be planted in the sea, and it should obey you. Amen.
Amen.
It will obey. It should obey you.
Nayo itawatii.
There is something, when we were reading this verse, there is something that came up.
Tulipotoa tunasoma kifungu hiki, kuna kitu kimetokea,
And we came to understand that a mustard seed is a very small seed
na tunakuja kutambua ya kwamba lile mbegu la haradali ni mbegu ndogo sana
that you might overlook it by looking from its appearance.
ambayo unaweza kuidharau ukiona muonekano wake.
You may overlook the power within it
Unaweza dharau nguvu iliyo ndani mwake ama uwezo ulio ndani mwake,
or the potential within it. But it is a small seed with a great potential that is able to give up a big tree indeed.
lakini ni mbegu ndogo ambayo ina uwezo mkuu, ambayo inaweza kuzalisha mti mkubwa kabisa.
Praise the name of the living God.
Jina la Mungu aishie lipewe sifa.
And so Jesus was speaking to the disciples, and he's telling the disciples, if you had a faith like that one of the mustard seed,
Kwa hivyo Yesu alikuwa anawazungumzia wanafunzi wake, na akawaambia wanafunzi wake, mngekuwa na imani kama hilo mbegu ya haradali,
you can be able to command a sycamore tree
mnaweza kuamrisha mti wa mkuyu
and tell it to be uprooted
na mkauambia ukang'oke
and be planted in the sea, and it will obey.
na ukaweze kupandwa baharini, na utawatii.
One characteristic of a sycamore tree
Tabia moja ya mti wa mkuyu
is that it's very strong.
ni kwamba ina nguvu sana,
It grows huge,
inakuwa kubwa
and it also have deep roots.
na ina mizizi ambayo imeenda chini sana.
But a mustard seed kind of faith
Lakini mbegu ya haradali
can be able to uproot
inaweza kung'oa
the sycamore tree,
ule mti wa mkuyu,
irrespective of its size
haijalishi
and how the roots are deeply rooted in the ground.
na jinsi ambavyo mizizi yake imeenda chini.
There is something Jesus tried to bring across the disciples' understanding.
Kuna kitu Yesu alijaribu kupitisha wanafunzi wake wakaweza kufahamu.
I don't know whether they got it, but Jesus was trying to show them,
Sijui kama waliweza kufahamu, lakini Yesu alikuwa anajaribu kuwaonyesha
no matter the circumstance and how big the circumstance or the situation is,
haijalishi mazingira au mazingira mahali ni kubwa namna gani,
it doesn't matter how difficult a situation is,
haijalishi hali ni ngumu namna gani,
but when you have faith, you can command even the difficult thing and it will obey you.
lakini wakati una imani unaweza kuamrisha hata kile kitu kigumu na kitakutii.
Praise the name of the living God.
Jina la Mungu aishie lipewe sifa.
Faith has the ability to uproot even the deepest thing.
Imani ina uwezo kung'oa hata kile ambacho kiko ndani zaidi.
Praise the name of the living God.
Jina la Yesu lipewe sifa.
It has the ability to change the most difficult situation
Iko na uwezo kubadilisha hali ambayo ni ngumu sana.
that the Bible tells us.
Biblia inatuambia,
And Jesus said, if you had the faith of a mustard seed,
na Yesu akasema, mngekuwa na imani kiasi cha chembe chembe ya haradali,
you can also command mountain
mnaweza pia kuamrisha milima na kuambia milima
and tell the mountain, you mountain, be uprooted and be planted in the sea, and it will be able to obey you.
ng'oka, na mkaweze kupandwa baharini, na inaweza kukutii.
So faith as a mustard seed
Hivyo imani kama chembe ya haradali
is an indication of the power that dwells within us.
ni ishara ya nguvu ambayo inakaa ndani mwetu,
Power that dwells within a believer.
nguvu ambayo inakaa ndani ya muumini.
You might look at a believer and underestimate the believer.
Unaweza muona muumini na ukaweze kumwangalia chini, lakini kwa sababu ana imani,
But because he has faith, there is a certain kind of power that can never be able to be stopped, that it dwells inside this believer.
kuna aina fulani ya nguvu ambayo haiwezi kuzuiliwa, ambayo inakaa ndani ya muumini huyu,
It pushes things.
inasukuma vitu, inafanya ndani mwake na inasababisha vitu vifanyike kwa nje.
It works from within and causes things to happen from outside. And you need to understand one thing about the mustard seed
Na unahitaji kufahamu kitu kimoja kuhusu chembe ya haradali,
is that before the mustard seed can be able to germinate,
ni kwamba kabla ya chembe ya haradali ikaweze kumea,
it has to fight something.
inaweza kupigana na kitu.
It has to fight against the cotyledon, the cover.
Lazima ipigane na ile ngozi yake ambayo imeifunika.
Praise Jesus.
Jina la Yesu lipewe sifa.
So that it can be able to break out.
Ndiposa ikaweze kuvunja ikatoke.
It is small, but it has the ability to break the covering so that it can be able to sprout out, and it can be able to grow, fight against nature,
Ni ndogo, lakini ina uwezo kuweza kuvunja ule kifuniko, ndiposa ikaweze kumea na ikaweze kukua, kupigana kinyume na hali ya mazingira, ndiposa ikaweze kuwa na mizizi na kuanza kukua na ikawe mti mkubwa.
so that it can be able to root and be able to germinate and grow up into a big tree. Faith as a mustard seed is an indication of a person who has overcome the limitation.
Imani kama chembe ya haradali ni ishara ya mtu ambaye ameshinda mipaka.
Praise Jesus.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Ambaye ameshinda vizuizi, limitation, vitu vya kukuzuia. You have to overcome the limitations in your life.
Lazima ushinde vizuizi katika maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
So the Bible tells us, then when Jesus was speaking to the disciples, then the disciples told him, please increase our faith.
Kwa hivyo Biblia inatuambia wakati Yesu alikuwa anawazungumzia wanafunzi wake, na wanafunzi wakamwambia, tafadhali ongeza imani yetu.
It seems that our faith is not working.
Inaonekana kama imani yetu haifanyi kazi.
Some of us, as we are seated here, we tend to think that we need to have a very big kind of faith to cause things to start working in our life.
Wengine wetu tunapokaa mahali hapa tunafikiria tunahitaji kuwa na imani kubwa sana ndiposa vitu vikaweze kuanza kufanyika maishani mwetu.
But I want to tell you one thing.
Lakini nataka kuambia kitu kimoja.
It is not about a big faith.
Sio kuwa na imani kubwa,
It is about having a faith as a mustard seed.
ni kuhusu kuwa na imani kama chembe ya haradali.
You have nothing to work upon.
Hauna chochote cha kufanyia kazi.
You cannot work so much to have a big faith.
Hauwezi kufanya chochote uwe na imani kubwa.
But what you need to have is just a small faith in Christ Jesus.
Lakini kile unahitaji kuwa nacho ni kuwa na imani kidogo tu ndani ya Kristo Yesu.
Then things will start rolling.
Halafu vitu vitaanza kufanyika.
Things will start moving.
Vitu vitaanza kusonga.
Praise Jesus.
Jina la Yesu lipewe sifa.
God needs you.
Yesu anakuhitaji.
God needs you to have faith.
Mungu anakuhitaji uwe na imani.
Because in the book of Hebrews 11, verse number 6, the Bible tells us, and without faith, it is impossible to please God.
Kwa sababu kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 6 Biblia inatuambia, na bila imani ni vigumu kumpendeza Mungu.
So we need to have faith to stay connected to God.
Kwa hivyo tunahitaji kuwa na imani ndiposa tukaweze kuunganika na Mungu.
Now, God is our master.
Sasa Mungu ni mkuu wetu,
He has given us an assignment.
ametupatia kazi
And for us to operate with Him or in His will, then we need to have faith in Him so that we can be able to operate in Him.
na sisi tukaweze kufikia katika mapenzi yake. Lazima tuwe na imani kwake ndiposa tukaweze kufanya kazi ndani mwake.
Praise Jesus.
Jina la Yesu lipewe sifa.
So without it, there is no connection.
Kwa hivyo bila imani hakuna muunganiko.
Praise the name of the living God.
Jina la Mungu aishe lipewe sifa.
Without faith, there is no connection.
Bila imani hakuna muunganiko.
It's very important that you have faith in God so that you can be connected to Him.
Ni muhimu sana ya kwamba ukawe na imani ndani ya Mungu ndiposa ukaweze kuunganika na yeye.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So we said mountains and sycamore trees,
Tumesema milima na miti ya mikuyu
they respond to faith.
ziliweza kuitikia ile imani.
Zinaitikia imani. They respond to faith.
Inaitikia imani.
Whatever you are going through, it can be like a mountain, it can be like a sycamore tree, but it responds to faith.
Chochote ambacho unapitia inaweza kuwa kama mlima, inaweza kuwa kama mti wa mkuyu, lakini inaitikia imani.
The reason why things are not moving,
Sababu ni kwa nini vitu havisongi?
check on your faith.
Angalia imani yako.
Amen. Check on your faith.
Chunguza imani yako.
When your faith is little
Wakati imani yako ni ndogo ama haipo,
or it's not there, then it becomes impossible for you to operate or to move closer to God.
kwa hivyo inakuwa vigumu kwa wewe kufanya kazi ama kusonga karibu kwa Mungu.
Praise the name of the living God.
Jina la Mungu aishe lipewe sifa.
Amen.
Amen.
So we said faith moves mountains.
Kwa hivyo tumesema imani inaweza kusongesha milima.
Faith can be able to uproot the sycamore trees
Imani inaweza kung'oa miti ya mikuyu na kusababisha zikapandwe baharini.
and cause it to be planted in the sea. Now, we also looked at it, and we also learned that a sycamore tree cannot be able to grow Well in the water or in the sea.
Sasa tuliangalia pia na tukajifunza kwamba mti wa mkuyu Hauwezi kukua vizuri kwenye maji mengi ama baharini.
There is a limitation in its growth when it is planted in the sea.
Kuna mipaka ama vizuizi ambavyo haviwezi kuwa wakati inapopandwa pale baharini.
Praise the name of the living God.
Jina la Mungu apewe sifa.
So when it is planted in the sea, it is affected by, it finds resistance in growth.
Kwa hivyo ikipandwa baharini inaathiriwa kwa kukua kwake.
Hallelujah.
Haleluya.
And so every situation that is in our life that is so difficult, that is so tough, it needs faith to move it, to take it to a place where it will not thrive.
Kwa hivyo kila hali ambayo iko katika maisha yetu, ambayo ni ngumu sana, ambayo ni kali sana, inahitaji imani kuiondoa, kuipeleka katika mahali ambapo haitashinda.
Amen.
Amen.
Mnanipata vizuri? Kila hali katika maisha yako ambayo ni ngumu inahitaji imani ili hiyo hali ing'olewe, ipandwe mahali ambapo haiwezi mea, kwamba itakosa uwezo wa kumea na kuathiri maisha yako ikiwa imepandwa in a certain condition.
Amen.
Praise the name of the living God.
Jina la Mungu lipewe sifa.
So it is very important for us to understand as believers that we need to have faith in our master.
Kwa hivyo ni muhimu sana kwetu kuelewa kama waumini ya kwamba tunahitaji kuwa na imani katika mkuu wetu.
Amen.
Amen.
And we said God is our master.
Na tumesema Mungu ndiye mkuu wetu.
We are yielding ourselves to our master.
Tunajipeana kwa mkuu wetu.
He has called us into his work.
Ametuita katika kazi yake.
He has called us as his servants.
Ametuita kama watumishi wake.
Praise Jesus.
Jina la Yesu lipewe sifa.
And I started by saying, a servant is subject to his master.
Na nilianza kwa kusema mtumishi ni mtiifu kwa mkuu wake.
Hallelujah.
Amen.
There is a higher power, a higher principality or authority
Kuna ukuu wa juu ama mamlaka ya juu
over a servant.
juu ya mtumishi.
Hallelujah.
Haleluya.
So I want us to understand something here again.
Kwa hivyo nataka tuweze kufahamu kitu mahali hapa,
That faith comes by hearing
ya kwamba imani huja kwa kusikia
and hearing the word of God.
na kusikia neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And again, I said the other day, faith goes out by hearing and hearing the things that are not of God.
Na pia nilisema wakati ule ya kwamba imani inaondoka kwa kusikiza vitu ambavyo sio vya kiungu.
Praise the name of the living God.
Jina la Mungu aishie lipewe sifa.
If you are born again
Kama umeokoka
and you keep yourself in an environment
na unajiweka katika mazingira
where you are not being fed the things of faith,
ambapo haulishwi vitu vya imani,
therefore your faith begins to die.
hivyo basi imani yako inaanza kufa.
Amen.
Amen.
Ukiwa muumini ambaye unajiweka siku zote mahali ambapo vitu vya imani hakuna, chakula cha imani hakuna, imani yako huanza kufa.
Hakipo.
Na vile vile nimesema ya kwamba imani huja kwa kusikia na kuendelea kusikia, sio kusikia mara moja, bali ni kusikia na kuendelea kusikia.
Kusikia.
Jinsi unavyoendelea kulisikiza neno la Mungu, imani yako inaanza kuimarika na inaanza kujengeka.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nimekuambia inaondoka wakati ambapo unaanza kusikiza sikiza vitu ambavyo sio vya imani. Hallelujah.
Amen.
Unaanza kusikiza sikiza mambo ambayo sio ya imani. When you are listening to things that are not building up your faith, your faith will die.
Amen. Wakati unasikiliza vitu ambavyo havijengi imani yako, imani yako itakufa.
In the book of Romans chapter number 10, verses number 17,
Katika kitabu cha Warumi mlango wa 10 mstari wa 17,
the Bible says, so faith comes by hearing and hearing
Biblia inasema ya kwamba basi imani huja kwa kusikia na kwa kusikia
of the word of God.
kwa neno.
Hallelujah.
Haleluya.
So faith comes by hearing and hearing by the word of God.
Basi imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
There must be a repeated listening
Lazima kuwe na marudio kwa kusikia,
so that you can be able to grasp faith
sasa ukaweze kushika imani na ukaweze kuendelea kukua.
and keep on growing. Without Listening to the word of God,
Bila kusikia kwa kulirudia neno la Mungu,
then your faith cannot be able to grow.
basi imani yako haiwezi kukua.
Check the environment where you are in.
Chunguza mazingira ambayo uko ndani.
Are you in an environment that allows the word of God to grow in you?
Uko katika mazingira ambayo yanaruhusu neno la Mungu likuwe ndani mwako,
Or are you in an environment that kills the word of God?
ama uko kwenye mazingira ambayo inaua neno la Mungu?
Hallelujah.
Haleluya.
So as a master or as a servant, you must be able to be subject to the voice of your master.
Kwa hivyo kama mkuu ama kama mtumishi, lazima ukaweze kuitii ama uwe mtiifu katika sauti ya mkuu wako.
And the voice of your master is the word of God.
Sauti ya mkuu wako ni neno la Mungu.
For you to develop that faith in your master, you need to be closer to him every day.
Kwa wewe kujenga hiyo imani kwa mkuu wako, lazima uwe karibu naye kila siku.
Listen to him every day.
Msikilize kila siku.
Hallelujah.
Haleluya.
Pursue what he says every day.
Fuatilia kile anasema kila siku.
So when we talk about servanthood,
Kwa hivyo tunapozungumzia kuhusu utumishi,
we are talking about a person who is ready to listen to his master.
tunazungumzia kuhusu mtu ambaye yuko tayari kumsikiza mkuu wake.
A person is obedient, who is walking in obedience to the voice of his master.
Mtu ambaye ni mtiifu, ambaye anatembea kwa utiifu kwa sauti ya mkuu wake.
Hallelujah.
Haleluya.
A person who is obedient, who does not deviate from the words of his master.
Mtu ambaye ni mtiifu, ambaye haondoki kutoka katika maneno ya mkuu wake.
So if I talk about a person who has faith, I am talking about a servant who believes
Kwa hivyo ninapozungumzia mtu ambaye ana imani, ninazungumzia mtumishi ambaye anaamini katika sauti ya mkuu wake.
in the voice of his master. Praise the name of the living God.
Jina la Mungu aishie lipewe sifa.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
So a servant must be a listener.
Kwa hivyo mtumishi lazima awe mtu wa kusikiliza.
Hallelujah.
Haleluya.
A servant must be a listener
Mtumishi lazima awe msikivu,
who listens to the word of his master and who believes in his master.
ambaye anasikiliza neno la mkuu wake na anaamini mkuu wake.
God is our master.
Mungu ni mkuu wetu, sisi ni watumishi wake.
We are his servants. Hallelujah.
Haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja?
Now,
Sasa
Jesus gave an example or a parable of three people
Yesu alipeana mfano ya watu watatu ambao walipewa talanta
who were given talents. And they were told to go and trade with the talents
na wakaambiwa, wakaenda na wakafanyia kazi zile talanta
so that they can be able to become profitable.
ndiposa zikaweze kuleta faida.
And it is a sign, or it is a show of a servanthood.
Kwa hivyo hiyo ni ishara ya utumishi.
Praise God.
Jina la Mungu lipewe sifa.
Because the first person was given 5.
Kwa sababu mtu wa kwanza alipewa 5,
He came back with the 10.
alirudi na 10.
Whoever was given 2, he came back with 4.
Yule aliyepewa 2 akarejea na 4.
But there is one person who was given 1.
Lakini kuna mtu mmoja alipewa kimoja.
And this person said, I know you like harvesting
Mtu huyu akasema, ninajua unapenda kuvuna
where you have not invested.
mahali ambapo haujawekeza.
A spirit of a servant is a spirit of obedience.
Roho wa mtumishi ni roho wa kutii.
Amen.
Amen.
A spirit of a servant is a spirit of obedience.
Roho wa mtumishi ni roho wa utiifu.
Whenever a master tells you to do something,
Wakati wowote mkuu wako akikwambia ufanye jambo,
then you must be submissive to the master.
basi lazima ukaweze kumtii mkuu wako.
And listen to me.
Na sasa nisikilize.
I'm not talking about being slave or slavery.
Sizungumzi kwa wewe kuwa mtumwa.
I'm talking about service.
Ninazungumza kuhusu kuhudumu.
Amen.
Amen.
Because most of us, we desire to be called servants.
Kwa sababu wengine wetu tunatamani kuitwa watumishi,
But we do not understand the ethics behind servanthood.
lakini hatuelewi makanuni chini ya utumishi.
Praise the name of the living God.
Jina la Mungu aishe lipewe sifa.
Oh, he's a man of God.
Yeye ni mtumishi wa Mungu.
Oh, he's a servant of God.
Yeye ni mtumishi wa Mungu.
But do you understand what it takes to become a servant?
Lakini unaelewa ni nini kinachukua kufanyika kuwa mtumishi?
Praise God.
Jina la Mungu lipewe sifa.
A servant is like a donkey.
Mtumishi ni kama punda.
Hallelujah.
Haleluya.
A donkey does not complain about anything to the master.
Punda halalamiki chochote kwa mkuu wake.
So every time you want to become a servant, remember that a servant is like a donkey.
Kwa hivyo wakati wote unataka kuwa mtumishi, kumbuka ya kwamba mtumishi ni kama punda.
You have to allow yourself to carry the burden of your master.
Lazima ujiruhusu ubebe mzigo wa mkuu wako.
Be ready to serve without complaining.
Kuwa tayari kutumika bila kulalamika.
Be ready to serve without murmuring.
Kuwa tayari kutumika bila kunong'ona.
Hallelujah.
Haleluya.
Can we read the book of Luke chapter 17 verse number, let's continue from verse number 8.
Luka 17, tuendelee na mstari wa 8. Neno la Mungu linasema ya kwamba ni kitabu cha Luka 17 mstari wa 8. Je, hata mwambia nifanyie tayari chakula nile, jifunge unitumikie, hata niishe kula na kunywa, ndipo nawe utakapokula na kunywa?
Okay, begin from verse 7.
Kuanzia mstari wa 7 neno la Mungu linasema ya kwamba lakini ni nani kwenu mwenye mtumwa alimaye au achungaye ng'ombe, atakayemwambia mara arudipo kutoka shambani, njoo upesi, keti ule chakula? Je, hatamwambia nifanyie tayari chakula nile, jifunge unitumikie, hata niishe kula na kunywa, ndipo nawe utakapokula na kunywa?
The Bible says, but which of you having a servant plowing or feeding the cattle will say unto him by and by, when he is come from the field, go and sit down to meat? Hallelujah.
Amen.
Who amongst you
Ni nani kati yenu
can tell a servant? A servant is a person working for you.
anaweza mwambia mtumwa? Mtumwa ni yule mtu ambaye anakufanyia kazi.
And then this is a person who's coming from your field, from the field, has been working in the field, feeding the cattle and plowing your land.
Huyu ni mtu anatoka shambani kwako, amekuwa akifanya kazi shambani, amekuwa akiwalisha ng'ombe na akilima shamba lako,
But now he is coming back
lakini sasa anarejea
from the field, from the place we went to work.
kutoka mahali ambapo alienda kufanya kazi, na baada ya kufika nyumbani,
And immediately comes back. Who is that kind of a master
ni nani huyo mtumishi
who will tell servant, can you come and eat?
mkuu ambaye anaweza kumwambia mtumishi njoo na ule?
But he will rather give him some other assignments.
Lakini pengine anaweza taka kumpa kazi zingine,
Sio pengine anaweza.
anaweza
Atampa kazi nyinginezo, muongezea kwa zile alizokuwa anafanya, kisha amwambie ya kwamba sasa niandalie chakula nile, nikishakula wewe basi ule baadaye.
atampa kazi nyingine.
Manake watumishi wao huja baadaye. Tamaa ya masters ama tamaa ya mtumishi ni kuhakikisha they have served their master to the fullest. They don't eat before their master.
Hawakuli kabla ya mkuu wao.
Are we together?
Tuko pamoja?
That is what that verse means.
Hiyo ndio hiyo fungu linamaanisha.
Amen.
Amen.
Who is that kind of a master ambaye atamuita mjakazi kutoka huko amwambie, okay, umekuja umeingia umetoka shambani basi kaa ukule.
Ni nani?
Instead ya kumwambia hivyo, atamwambia kuna vyombo jikoni, nenda unioshe, ukimaliza utengeneze kastrungi na mimi nikunywe, alafu baadaye utengeneze chakula yako utaku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni njia moja ya kujifunza kuhusu utumishi, kwamba mtumishi hali kwanza kabla ya kazi. To a servant, duty comes first before rest.
Kwa mtumishi kazi inatangulia kabla ya mapumziko.
Hallelujah.
Haleluya.
Duty is the first thing in servanthood.
Kazi ni kitu cha kwanza kwa mtumishi.
Your assignment comes first before anything.
Kazi yako inakuja kwanza kabla ya chochote.
So the Bible says, it's talking about this servant who's coming from out there.
Kwa hivyo Biblia inasema, inazungumzia kuhusu mtumishi huyu ambapo anatoka kule nje,
He has been toiling all the day, plowing the field, but when he comes back home, instead of being welcomed, he's given another assignment
amekuwa akifanya kazi mchana kutwa, akilima lile shamba, lakini anaporejea nyumbani, badala ya kukaribishwa, anapewa kazi nyingine
to the satisfaction of the master.
kuweza kumridhisha yule mkuu.
Amen.
Amen.
Praise God. So anytime you desire to become a servant,
Jina la Mungu lipewe sifa. Kwa hivyo kila wakati unapokuwa na hamu ya kuwa mtumishi, kila wakati kumbuka
always remember, a servant is like a donkey.
ya kwamba mtumishi ni kama punda.
You have to fulfill the desires of your master first.
Lazima utimize hamu za mkuu wako kwanza,
And then yours comes last.
alafu yako inakuja mwishowe.
Are we together?
Tuko pamoja?
Praise the name of the living God.
Jina la Mungu aishie lipewe sifa.
So He has been working in the field, but when he comes back, he does not expect
Amekuwa akifanya kazi shambani, na wakati anaporejea hatarajii
to be welcomed with a cup of coffee.
akaribishwe na kikombe cha kahawa.
No.
Hapana.
He's supposed to finish the duty
Anafaa kumaliza ile kazi
so that he can also rest.
ndiposa akaweze kupumzika.
So there is no rest without finishing your duty as a servant.
Kwa hivyo hakuna pumziko bila kumaliza kazi yako kama mtumishi.
Are we together?
Tuko pamoja.
So that is servanthood.
Kwa hivyo huo ndio utumishi.
Servanthood is not being bully and being a boss over people.
Utumishi sio kuwa mkuu na kuweza kuwashurutisha watu wengine.
You must do this, you must do that.
Lazima ufanye hii, lazima ufanye kile.
Servanthood is something you lead by example.
Utumishi ni kitu ambacho unaongoza kwa mfano.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Are we together?
Tuko pamoja.
So, a servant is a person who is ready to serve without complaining.
Kwa hivyo mtumishi ni mtu ambaye yuko tayari kutumika bila kulalamika.
Even when he is coming from the field
Hata anapotoka shambani
and he finds that there is another duty at home, he will fulfill the duty without complaining.
na anapata kuna kazi nyingine nyumbani, atatimiza ile kazi bila kulalamika.
Lakini sisi huwa tunafanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wanatamani kuwa watumishi wa Mungu? Mikono imerudi chini, watu wanashangaa. Amen.
Amen.
Because wakati unataka kuwa mtumishi wa Mungu, kuwa tayari kufanya kazi. Kuwa tayari.
Kufanya kazi.
Mambo yako yanakujanga mwisho, hayakuji ya kwanza. Mimi naona watu wanatamani kuwa wachungaji na wanaweka starehe inatangulia. Oh, nataka gari, nataka vyombo, nataka. Anza kwanza kutumika.
Amen.
Anza kwanza kutumika. Anza kwanza kutumika pale kanisani. Anza kwanza kutumika. Osha hivyo vyoo, anza kutumika.
Yes. Yes.
Kuwa punda kwanza.
Amen.
Sisemi umee miguu na mkia na masikio mrefu. Lakini ndio uitwe mtumishi, kubali kutumika.
Amen.
Kufanya vitu ambavyo watu hawapendi kufanya. Na hiyo ndio kazi. Ndio unasikianga utumishi kwa wote. Kwani utumishi kwa wote, mfu akikufa wanakuja kubeba, sio? Hiyo ndio utumishi. Bwana asifiwe.
Amen.
Dogi zimekufia mtaani,
Utumishi kwa wote.
utumishi kwa wote. Watu wamechomekea kwa nyumba,
Utumishi kwa wote.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wewe mwenye upendi kutumika, ukiona maiti imekufa inaoza pale, huwezi enda kugusa. Lakini yule mtu ambaye amesign contract ya utumishi, anaendanga anavaa gloves, anasema anyway nilisign. Anashika miguu, hata ingine nyama zinamwagika mwagika, anashika tu na anaweka kwa, wanafunga kwa blanketi, wanapeleka. Servanthood.
Utumishi.
A servant is a person who does not just sit in an office.
Mtumishi si mtu tu ambaye anakaa ofisini.
Servanthood is not an office.
Utumishi si ofisi.
It is service.
Ni kutumika.
Praise God. Are we together?
Jina la Mungu lipewe sifa. Tuko pamoja.
Servanthood is a service, it's not an office.
Utumishi ni kutumika, si ofisi.
It is a service.
Ni kutumika. Kutoa huduma.
Hey, Bwana asifiwe.
Amen.
Yesterday I came and find Willie amepanda huko juu. And I was looking at him and I was wondering if this guy can a drop tu akitoka hapo, watu watakuwa wanasema nini sasa? But that is service.
Huo ni utumishi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata mimi upanda. Unapata nimekaa huko juu na hakikisha kwamba ninaweka kila kitu in order. I thank God because now I will not be doing that. Ile timu mlikuwa mnafanya kazi, muendelee nayo tu.
Nashukuru Mungu kwa sababu sitakuwa nafanya. Amen.
Hakuna siku mtaona ninaingilia hiyo kazi tena. Amen.
Amen.
Muangaliane, mjuane mlikuwa wangapi. Kwa hivyo kila wakati mnahakikisha kwamba mmebadilisha patterns za vitambaa kila wakati. Amen.
Amen.
Baada ya muda fulani mna change, mnaweka vile mnaweka. Hiyo timu ilifanya hiyo kazi, muendelee hivyo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi sitaingilia tena. Amen.
Amen.
Na simaanishi nimeacha kuwa mtumishi. Ni ile tu ninataka na nyinyi pia muwajibike pia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So servanthood is all about service.
Kwa hivyo utumishi ni kuhusu kutoa huduma na sio ofisi.
It's not an office. It's not By the way, servanthood is not, nisitumie neno gani? Kuitwa mtumishi si kuwa na kutafuta heshima.
Is not looking for honor.
Na tutaona hiyo. A servant is never honored, is never thanked.
Mtumishi yeye huwa haheshimiwi na hashukuriwi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Can you read verse 9?
9. Mstari wa 9 neno linasema ya kwamba je, atampa asante yule mtumwa kwa sababu amefanya aliyoagizwa?
Je, atampa asante huyo mtumwa? Yaani huyo mtumishi, the servant ambaye ametumika, ataambiwa asante?
Yule mtumishi. Yes.
Hapana. Sasa kama wewe unafanya mambo na unangoja watu wakushukuru, wewe si mtumishi. Get out of that office.
Toka katika ofisi hiyo.
Amen.
Amen.
Acha, jamani nilimsaidia na hata hawezi sema asante. Wewe. Jamani nilimfanyia kitu fulani na hata hakusema asante. You are not a servant.
Wewe si mtumishi.
Wewe ni mtu unatafuta malipo. A servant offers service without demanding to be thanked or to be honored.
Mtumishi anatoa huduma bila kutarajia kuheshimiwa ama kushukuriwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ai, pastor, kwani tutakuwa tunafanya kazi ya bure? Wewe ni mtumishi.
Amen.
Ni mara ngapi mmeenda mkaambia askari sasa ile ameokota maiti huko, umefanya vizuri afande, asante sana. Hata ambiwangi. Kwanza ikikaa hapo ndio watu wanalalamika sana. Kwani mapolisi walienda wapi? Mbona hawawezi kuja kutoa hii? Hiyo ndio inaitwa utumishi. Utalaumiwa. A servant is subject to blames. Wewe uko tayari kulaumiwa. Kwa hivyo kama unatamani kuwa mtumishi, ndugu umenyama inaingia. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama unatamani kuwa mtumishi, kuwa tayari kukuwa criticized, sio kuheshimiwa.
Kuwa tayari kukosolewa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wewe kama unataka tu ukipita mahali wanasema yes.
Ndiyo Bwana.
Yes.
Ndiyo Bwana.
Yes.
Ndiyo Bwana.
Wewe huwezi. Hii kazi itakushinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha nikuulize. Wewe unafikiria ni mara ngapi hapo nyumbani wewe baba umeleta chakula na wakakwambia asante? You are a servant.
Wewe ni mtumishi.
Wewe tumika tu. Fanya kazi yako.
Amen.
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 Tena ikikosekana watakulaumu.
Watakulaumu.
Sasa wewe ni mume wa aina gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mume ama baba anaserve watu walio chini yake, anawatumikia.
Amen.
Kwa hivyo yeye ni servant kwao walio chini yake.
Amen.
To make sure that they have met their desires.
Kuhakikisha ya kwamba ameweza kuridhisha hamu zao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu jaribu kukosa kujukumika kwa hiyo nyumba uone. Siku mbili tatu utaona mke ameamua, hii nyumba nimehama, kwa sababu yeye sio servant, wewe ndio servant.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
By the way, ukiona mzee tu ukitaka kujua nafasi yako ya utumishi kwa nyumba, wacha Mungu akusaidie. Ukoseko pesa kwa muda, alafu hiyo ni mama anakusupport. Ukitaka kujua wao sio servants, wewe ndio servants, wataanza kucomplain. But a characteristic of a servant does not complain.
Lakini tabia ya mtumishi halalamiki.
Wewe ni punda, you carry the burden.
Unabeba mzigo.
Whether it is heavy or light, you carry it on your back.
Iwe mzito au nyepesi, unabeba mgongoni mwako na unaendelea kusonga na ulalamiki.
And you keep on moving. And you don't complain. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You have to carry.
Lazima ubebe.
School fees has not been paid, you pay.
Karo za shule hazijalipwa ni wewe.
Rent has not been paid, you have to pay.
Lazima ulipe.
Tokens zimeisha, baba.
Lazima ulipe.
Mafuta hakuna, you Are a servant.
Wewe ni mtumishi na lazima utumike.
You must serve. Hallelujah.
Haleluya.
Do you know what?
Unajua,
Hata kama umeshinda hiyo nyumba kuanzia asubuhi mpaka jioni na wamejua hujaenda job, ikifika saa ya kula wanakuambia baba nani, unajua hatuna unga. Na mmeshinda the whole day. Tena mmepiga story sana. Lakini ikifika saa ni wewe fanya kazi yako kama mtumishi, wacha kulalamika, fanya kazi yako, jukumika tu.
amen.
Praise Jesus.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Sisi hatutaki kujua umeenda job umepata dau ama hujapata. We don't care. But tunajua wewe ni our servant, you have to serve.
Hatujali. Wewe ni mtumishi wetu, lazima ututumikie.
Amen.
Amen.
Now the Bible says
Sasa Biblia inasema
a man is the head of the home
kwamba mume ni kichwa cha nyumba
and the wife is submissive to the man. Amen.
na ya kwamba mke ni mtiifu kwa mume.
I'm talking about servanthood.
Ninazungumza kuhusu utumishi.
I'm not denying that ya kwamba wives pia wana serve in their capacity. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna sehemu ya wanawake kuwajibika kama watumishi kwa waume zao. Ipo. Na kuna sehemu ya mwanaume kuwajibika kama mtumishi kwa mke wako na kwa familia yako na kwa society. Polisi wakisimama na hongo ni wewe utapeana tu. Amen.
Amen.
Nilikwambia kwamba wewe kila kitu inakutegemea. Amen.
Amen.
Ukiona wamevaa vimini wamekaa kwa barabara usiku na baridi, ni wewe wanangojea. Bwana asifiwe. Ukiona askari anatembea usiku ameweka kibunduki chake hapa, ni wewe anangoja akupige jeki utoe hongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. So sisi wanaume tuliumbwa na roho ya utumishi.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si wapige wazee makofi mazuri kidogo. Amen.
Amen.
Na utaona ya kwamba mtumishi anastahili kuwa mtu mwenye huruma. A servant must be able to be merciful.
Mtumishi lazima awe mtu mwenye huruma.
Now, I'll be talking about servant and shepherd. I want to combine these two terms together because a servant is a person who takes care.
Nimekuwa nikizungumza kuhusu mtumishi.
A servant is a person who takes care of an other person's or who tends to issues of other people.
Mtumishi ni mtu ambaye anashughulikia hali za watu wengine.
Amen.
Amen.
You are given a responsibility
Unapewa jukumu
that someone else was supposed to do,
ambaye mtu mwingine ilikuwa inafaa afanye,
but you are taking care of it.
lakini wewe unalishughulikia.
You are a shepherd.
Wewe ni mchungaji.
Bwana asifiwe.
Amen.
So before you become a shepherd, you need to have an attitude of a servant.
Kabla ukuwe mchungaji lazima uwe na mtizamo wa mtumishi.
Wewe umeona, otherwise utaona mtu anapewa kondoo, akienda kuchunga, badala achunge, njaa ikianza anaanza kukata nyama pole pole, anachoma. Baada ya siku mbili, baada ya muda kidogo, ile kondoo itaanza kuugua na itakufa. Bwana asifiwe.
Amen.
So huyu ni mtu anatakana ajawe huruma. Kwa nini huruma? So that you can be able to take care of that which has been given within your responsibility very well.
Ndiposa ukaweze kuchunga kile ambacho umejukumiwa vizuri sana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because if something has been given under your care,
Kwa sababu kama kitu kimepeana chini ya ulinzi wako
and then you do not have that merciful heart,
na hauna huo moyo wa huruma,
then you will not be able to take care of that thing well.
kwa hivyo hautaweza kukichunga kitu hicho vizuri.
So a servant must be also be merciful
Kwa hivyo mtumishi pia lazima awe mtu mwenye huruma
and must be ready to work at all the time,
na awe tayari kufanya kazi kila wakati,
and must be ready to work even without looking for profit.
na hata awe tayari kufanya kazi bila kuangalia faida.
Amen.
Amen.
Be ready to work without looking into the profit.
Kuwa tayari kufanya kazi bila kuangalia faida.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio nimesema ukiwa mchungaji umeitwa kuwa mchungaji, uko na shida kwamba ukiingia kwenye huduma umeanza kuangalia maokoto kanisani, unaanza utaanguka, hautaenda mbali.
Yeah.
Ukiwa mchungaji umeitwa, wewe ni mtumishi, haujaitwa kuangalia maokoto, haujaitwa kuangalia vikapu vya sadaka, haujaitwa kuangalia ni pesa ngapi zimetolewa.
Amen. Amen. Amen.
In fact, uchungaji Ama servant yenye tunafanya ya uchungaji ni sisi tunagharamika kwa niaba ya watu.
Amen. Amen.
Are we together?
Tuko pamoja.
If you're not ready to lay down your life
Kama uko tayari kupeana maisha yako kwa ajili ya utumishi,
because of service, then you are not worthy to be called a servant.
kwa hivyo haustahili kuitwa mtumishi.
Are we together?
Tuko pamoja?
A servant or a shepherd, he must be ready to lay down his life.
Mtumishi au mchungaji yuko tayari kupeana maisha yake.
Jesus asked Peter, Peter, do you love me?
Yesu akamuuliza Petero, Petero, unanipenda?
Peter said, yes, you know I love you.
Akasema ndiyo, unajua ninakupenda.
But Jesus was not convinced.
Lakini Yesu hakutoshelezwa.
He was wondering within his mind, if this guy loves me, why did he leave ministry and go back to fishing?
Alikuwa anashangaa akilini mwake, kama mtu huyu ananipenda, kwa nini aliacha huduma na akarejea kwenda kutoa samaki?
He asked a second time. He asked a second time, Peter, do you really love me?
Na akauliza mara ya pili, Petero, kweli unanipenda?
And then Jesus said, take care of my sheep.
Na Yesu akasema, wachunge kondoo wangu.
Then he asked the third time to be convinced.
Na akauliza mara ya tatu, ndiposa akaweze kushawishika.
And he said, Peter, do you really, really love me?
Na akasema, Petero, kweli unanipenda?
And Peter was unhappy with that question.
Na Petero hakufurahishwa,
He was angered with that question.
alikasirishwa na swali hilo, na akasema, Bwana, unajua ninakupenda, kwa nini unaniuliza maswali haya yote?
And he said, Lord, you know I love you. And why are you asking me all these questions? Because sometimes we call ourselves servants.
Kwa sababu wakati mwingine tunajiita watumishi, lakini Bwana anapoangalia kutoka mbinguni haoni watumishi, watu ambao wako tayari kupeana maisha yao kwa sababu ya mkuu wao.
But when the Lord looks from heaven, he does not see servants, a people who are ready to lay their lives down because of their master. Praise the name of the living God.
Jina la Mungu aishie lipewe sifa.
So Jesus said to Peter,
Kwa hivyo Yesu akamwambia Petero,
go and feed my lambs.
nenda na ukawalishe kondoo wangu, wana kondoo wangu.
Wanakondoo wangu. Hallelujah.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
I said servanthood is all about service.
Nilisema utumishi ni kuhusu kutoa huduma.
Be ready to serve in all conditions.
Kuwa tayari kutumika katika hali zote.
If you are employed,
Kama umeajiriwa,
remember that your time belongs to your boss.
kumbuka ya kwamba wakati wako ni wa mkuu wako.
From 8 to 5,
Kuanzia saa 2 mpaka saa 11 jioni, hiyo ni ya mkuu wako.
it belongs to your boss. You have dedicated your time to him or her.
Umepeana muda wako kwake.
That is the sacrifice that you have to pay first.
Hiyo ndio dhabihu inafaa ulipie kwanza,
To serve him during that time.
weza kumtumikia kwa wakati huo.
Praise God.
Jina la Mungu lipewe sifa.
Kwa hivyo mtumishi ni mtumwa.
Mtumishi ni mtumwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiingia kazini saa 2, umeambiwa hapa kazini sheria ni kwamba ukiingia saa 2 mpaka saa 7 una break lunch.
Yes. Amen.
For 30 minutes umerudi, ama for 1 hour uwe umerudi.
Amen. Amen.
Unaingia masaa ingine mpaka masaa ya kutoka. Masaa yote ni ya mdosi, sio yako.
Amen. Amen.
Wewe una serve masaa ya mdosi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vivyo hivyo katika huduma, katika maisha ya kiroho, we are servants of the Most High.
Sisi ni watumishi wa aliye juu.
When we come to service,
Wakati tunapokuja kwenye ibada,
we need to understand we have dedicated our time,
lazima tuelewe ya kwamba tumetoa muda wetu, maisha yetu kwake yeye.
our lives to Him. That is why Paul says,
Hiyo ndio sababu Paulo anasema,
it is not I that lives, but Christ lives in me.
sio mimi ninayeishi, lakini Kristo ndiye anaishi ndani mwangu.
That means I have stopped controlling myself and leading myself.
Hiyo inamaanisha nimeacha kujidhibiti na kujiongoza
I have dedicated myself to the leadership of Christ.
na nimejipeana katika uongozi wa Kristo.
He is now the master over me.
Yeye sasa ni mkuu juu yangu.
He is now the one guiding and leading me.
Yeye sasa ndiye anayenielekeza na kuniongoza.
Servanthood is being subject to the authority.
Utumishi ni kule kutii mamlaka.
You are under that authority that has assigned you with that kind of service.
Uko chini ya hiyo mamlaka ambaye imekupatia hiyo kazi ya utumishi.
Amen.
Amen.
Praise God.
Jina la Mungu lipewe sifa.
And then you tend to think that now because you've been given a position in leadership,
Na sasa unafikiria kwa sababu umepewa nafasi katika uongozi,
so you are bigger than the person who assigned you.
kwa hivyo wewe ni mkuu kuliko yule ambaye amekupa kazi hiyo.
You want to command everything and everybody everywhere.
Unataka kuamrisha kila mtu na kila kitu mahali popote.
Remember, nikieleza hivyo naeleweka? Majukumu yako chini ya uwezo wangu. Mimi nimepewa mamlaka na Baba Mungu niweze kuwa mchungaji kwenu. Nikiwa mchungaji kwenu, nina serve makusudi ya Mungu na nina waserve na nyinyi according to the will of God.
Kulingana na mapenzi ya Mungu.
Vile Mungu anavyonielekeza ndivyo ninavyowaelekeza.
Amen. Amen.
Na kwa sababu nyinyi ni jukumu langu, muna respond kwa yale maelekezo ninawapea.
Amen.
Naelewa kile naeleza hapo?
Naam.
So any servant who has been given responsibility,
Kwa hivyo mtumishi yeyote ambaye amepewa majukumu,
the responsibility becomes or is always subject under his control.
majukumu yanakuwa chini ya udhibiti wake.
Amen.
Amen.
He's the one in charge of them.
Ni yeye aliye juu ya haya majukumu.
And that is why we said, when David was in the wilderness, he was a son to his father Jesse,
Na hiyo ndio sababu tulisema wakati Daudi alikuwa jangwani, alikuwa mwana wa babaye Yese,
but he was given a responsibility of servanthood
lakini alikuwa amepewa majukumu ya utumishi
to serve as a shepherd
kuweza kutumika kama mchungaji katika kule mashamba.
in the field. And so the Bible says, when the lion came,
Kwa hivyo Biblia inasema wakati simba alikuja,
David did not run to go and call Jesse.
Daudi hakukimbia kumuita Yese babake.
It was his own responsibility to defend that which is within his responsibility, to take care of the sheep.
Ilikuwa ni jukumu lake kuweza kutetea yale yaliyopewa majukumu ya kulinda kondoo.
So he had to fight against the lion and kill it.
Kwa hivyo ilibidi apigane kinyume na yule simba na kuiua.
He did not run to Jesse.
Hakukimbia kwa Yese babake.
I don't know whether you're getting me.
Sijui kama unanipata.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nirejelee kwa Kiswahili. Wakati Daudi alipokuwa katika nyumba ya Jesse, aliitwa mwana. Alipokabidhiwa mamlaka ya kulea ama kwenda kulisha na kuchunga kondoo, akafanywa mfanyakazi kama mjakazi.
Amen.
Na ina maana ya kwamba ulinzi wa kondoo ulikuwa his responsibility, ama ilikuwa ni jukumu lake. Wakati dubu na simba walitokea, Daudi hakurudi kutafuta Jesse.
Yes.
"Hey baba, simba amekuja." Alijua ya kwamba ni wajibu wake kama mfanyakazi kule kondeni ama kule nyikani kuhakikisha ya kwamba wale kondoo wako salama. Mfanyakazi yeyote ama mtendakazi yeyote ama mtumishi yeyote ana wajibu ya kuhakikisha ya kwamba ile kazi amepewa iko sawa na imefanyika vizuri.
Yes.
Hakukimbia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakurudi kwa baba asema, "Baba, sasa ona simba amekuja, baba nimetorokea hata usalama." Aliamua kurisk maisha yake kwa sababu baba yake amemwaminia mali.
Amen. Mali.
Hizo kondoo zilikuwa za baba yake, lakini baba amemwaminia, amemwambia nenda, nenda uchunge, na akaenda.
Amen. Amen. Amen.
Akiwa kule akajua ya kwamba I cannot let my father down because my father has entrusted to me the responsibility of taking care of this sheep.
Siwezi kumwangusha baba yangu kwa sababu amenipa majukumu ya kuwalinda hawa kondoo.
So as he was fighting to defend the sheep, he was trying to fulfill the desire of his father.
Kwa hivyo alipokuwa anapigana kutetea wale kondoo, alikuwa anajaribu kutimiza matamanio ya baba yake.
His father was his master.
Baba yake alikuwa mkuu wake.
So he did not have to run away.
Kwa hivyo hakuhitaji kutoroka
Neither to say, I will run for my life.
ama kusema Nitakimbia kwa ajili ya maisha yangu,
Because even the sheep are not mine.
kwa sababu hata kondoo sio wangu.
He understood that I've been given a responsibility over this sheep.
Alielewa ya kwamba nimepewa jukumu juu ya kondoo hawa, na hiyo inamaanisha baba yangu ameniaminia na jukumu.
And that means my Father has trusted me with a responsibility. God has entrusted you with certain responsibilities, and they are under your control.
Mungu amekuaminia na majukumu fulani, na yako chini ya udhibiti wako.
It is you to make sure that you exercise your duties well.
Ni wewe kuhakikisha ya kwamba unafanyisha kazi yako vizuri,
You fulfill the desire of your master.
ya kwamba unatimiza matamanio ya mkuu wako.
A shepherd will always lay down his life for the sake of the flock.
Mchungaji atapeana maisha yake kwa ajili ya kundi lake.
And that is why we said, a servant never looks for profit.
Na hiyo ndio sababu tulisema mtumishi haangalii faida.
Daudi angejiuliza, sasa simba ametokea, nikirisk maisha yangu nitafaidika na nini?
Nikihatarisha maisha yangu.
After all, hizi kondoo sio zangu, ni za baba.
Ni za baba.
Na labda yake hata hana moja pale, zingine labda ziko za ndugu zake, ziko hapo. Lakini amepewa majukumu kuhakikisha kwamba they are all safe.
Amen. Ya kwamba yote ni salama.
Praise Jesus.
Jina la Yesu lipewe sifa.
That is why I said a servant also is a steward.
Hiyo ndio nilisema ya kwamba mtumishi pia ni mtoa huduma.
Because a steward is a person
Kwa sababu mtoa huduma ni mtu ambaye ameaminiwa na jukumu kwa niaba ya mtu mwingine.
who has been entrusted with a responsibility on the behalf of another person. Amen.
Amen.
You are a steward. You have been entrusted a responsibility with another person on the behalf of him.
Wewe ni mtoa huduma na umepewa jukumu kwa niaba ya mtu mwingine.
Kwa hiyo hali uko ndani, jambo limetokea, wewe ni mchungaji, utadeal nalo namna gani?
Naam. Naam.
You have to ask yourself, if God is here, how would he have dealt with this issue?
Lazima ujiulize, kama Mungu yuko hapa, ni vipi angekuwa ameshughulikia jambo hili?
Then you put yourself in the shoe of God, because God has entrusted you with a responsibility and he wants you to execute it.
Kwa jiweke kwenye kiatu cha Mungu, kwa sababu Mungu amekuaminia na hilo jukumu na anataka ukaweze kuitenda.
Are we together?
Tuko pamoja.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mnanipata vizuri watu wa Mungu?
Amen.
Hebu afikirie unalea mtoto anakuwa mtu mzima, amekuwa mbaba na mandevu, alafu akichapwa kofi huko anakukimbilia, "Daddy, wamenisugua kofi." Mimi nitakuongezea kofi nyingine kwa sababu hujielewi.
Amen. Amen.
Na mindevu yote, alafu anakuja ati, "Daddy, wame." When you grow up, you are responsible for your own life.
Wakati umekuwa mkubwa unakuwa mtu wa kujukumika na unaweza kujitunza.
You can take care of yourself. So servant ni mtu ako responsible.
Amen. Amen.
Amen. A servant is someone who is responsible.
Amen. Mtumishi ni mtu ambaye anajukumika.
He's responsible.
Ni mtu ambaye anajukumika.
Hallelujah.
Hallelujah.
In every situation, every circumstance, he knows how to respond to it.
Katika hali na mazingira yote anajua jinsi ya kuitikia.
Praise God.
Jina la Mungu lipewe sifa.
I was employed some times back.
Nilikuwa nimeajiriwa wakati nyumayo,
And then my boss could give me some assignment.
na mkuu wangu angenipa kazi,
And when he gives me some assignments,
na akinipa kazi
he expects me to execute them all.
anatarajia nitende yote.
But there are times before I understood the responsibility which was given to me,
Lakini kuna nyakati zingine kabla nielewe yale majukumu nilipewa,
I could see that I'm not able to do the assignment.
nilikuwa naona kana kwamba siwezi kufanya yale
And then I go back to the boss and tell him, boss,
na ninarejea kwa mkuu na namwambia mkuu,
this assignment is so difficult to me.
kazi hii ni ngumu kwangu.
Angeniuliza swali, hii kitu nimekupea iko na akili? Hii kitu nimekupea iko na akili? Ati hapana.
Hapana.
Go and think and come up with a solution.
Enda na ufikirie na uje na suluhu.
He didn't help me.
Hakunisaidia.
Hakuwa ananisaidia. Ananiachilia, ananiambia wewe enda fikiria, kuja na jawabu la hii kitu. Sitakusaidia kufikiria kwa sababu nimekupea wajibu juu ya hii kitu.
Amen.
Sasa acha kuja kuniambia imekushinda.
Amen.
Hiyo ndio kitu alikuwa ananiambia. Anakufukuza anakuambia, Douglas, hatunasema hii kazi imekushinda. Enda ulale uamke na ufikirie. Hiyo ndio tamu alikuwa anasema.
Amen.
Nenda ulale uamke na ufikirie utafanyaje hiyo kitu.
Aha.
Mimi kitu nataka kuona ni imefanyika.
Imefanyika.
Servanthood.
Utumishi.
You become a think tank on the behalf of another person.
Unakuwa mtu ambaye anafikiria zaidi kwa niaba ya mtu mwingine.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Lakini ukiona mfanyakazi mwenye kila dakika amekukujia, tufanyaje hii? Tufanyaje hii? We, huyu mtu mfute kazi. Wewe ulimwajiri akusaidie ama ashinde akikuuliza?
Akusaidie.
Tufanyaje hii? Tufanyaje hii? Hapana. Wacha kuja kuambie nina wazo. Kuna jambo nimeona kuhusu hii.
Aha.
Nilikuwa nataka tufanye namna hii. Unaonaje?
Aha.
Huyo ni mfanyakazi mzuri.
Amen.
Sio mwenye anakuja kila wakati, sasa tufanyaje hii? Sasa tufanyaje hii? Hii kitu tufanye namna gani? Ukiwa na mfanyakazi wa aina hiyo, futa kazi haraka, kwa sababu atakuchokesha akili. Ni heri ungefanya hiyo kazi mwenyewe, kwa sababu ni sawa na vile wewe mwenyewe unaifanya.
Mwenyewe.
Praise God.
Jina la Mungu lipewe sifa.
Amen.
Amen.
Sio kila dakika anakurudia akuulizange tufanyaje, tufanyaje, tufanyaje. Ndivyo Mungu alivyo mbinguni. Amekupa kazi duniani, amekupa responsibility hapa duniani, and he's expecting you to work it out.
Amen. Amen. Amekupa jukumu. Naam. Na anatarajia ukaweze kusuluhisha.
Are we together?
Tuko pamoja.
Amen.
Amen.
Praise Jesus.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Hallelujah.
Hallelujah.
A person who is a servant is a selfless person.
Mtu ambaye ni mtumishi ni mtu wa kujitolea.
Hana ubinafsi.
Amen.
A selfless person.
Mtu asiye na ubinafsi.
He's not seeking for anything. He's not seeking for gain.
Hatafuti chochote, hatafuti faida yoyote.
He's ready to serve.
Yuko tayari kutumika.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa wangapi wanataka kuwa watumishi hapa? Amen.
Mikono imepungua, imepungua.
Mikono zimepungua, eh? Ehe. Bwana asifiwe.
Amen. Eh?
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana wengi wetu tunapenda tuwe bosses.
Tunataka kuwa wakuu.
Ukipita saruti, boss amepita. Toka hapo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima kabla ukuwe mkuu uwe mdogo.
Aha.
Na Yesu akapeana mfano, akasema aliye mkuu kati yenu lazima awe ndiye mdogo.
Amen. Amen.
Whoever is small amongst you is the biggest, is the master.
Yule aliye mdogo kwenu ndiye mkuu.
Amen.
Amen.
Whoever is serving you when you are seated,
Yule ambaye anakutumikia na umeketi, huyo ndio mkuu wako.
he is your master. Because when he decides not to serve you, you will not eat.
Kwa sababu akiamua hata kutumikia, hautakula.
Praise God.
Jina la Mungu lipewe sifa.
Amen.
Amen.
So hiyo ndio sababu wengi wetu tunapata nyumba zetu zinaleta shida. Mama, umeolewa uko kwa nyumba mzuri, una mume, badala wewe ukwende unaserve mume wako, unaacha maid, yeye ndiye anashughulikanga. Akuje alete chakula hapo, akuje afanye kila kitu. Wewe unasema uko tu kwa TV na remote na mguu kwa kiti. Kesho baadaye ujue ya kwamba ule maid anaendelea akiascend to become your master.
Anaendelea kupanda kuwa mkuu wako.
Na mzee anaangalia polepole service, anasema hii huduma iko excellent.
Anaona huduma.
Na hii yako nani ya kukaa tu? Ananyamaza. Kwa sababu maid amefua, amepika, amefanya kila kitu, amechunga watoto, mzee amekuja, amekaribishwa, amepokewa, mizigo maid amechukua.
Amechukua.
Wewe uko tu hapo, fulani, mbona hujafanya kitu fulani? Mbona umepasua glasi? Mbona umepasua kikombe? Mbona vijiko zangu zinapungua kwa hii nyumba?
Fanyaje?
Now who is the master in that house?
Kwa hivyo nani ni mkuu katika nyumba hiyo?
Ni mwenye anajua vijiko ama ni mwenye anashughulika na vijiko ama mwenye anaangalianga tu?
Ni mwenye anashughulika.
Ndio sababu nyumba ni yako, lakini unaenda kuuliza mwingine, vijiko yangu iko wapi?
Ehe. Hujui?
Haujui. Bwana asifiwe.
Oh.
Siku moja utauliza mzee ako wapi, hujui?
Baba nani amekuja? Na ameenda wapi?
Ameenda wapi?
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni hivyo tunapoteza hata mamlaka kwa nyumba zetu. We are not ready to be submissive.
Hatuko tayari kuwa watiifu.
Wewe unataka tu kae hapo ufanyiwe everything. Akimaliza shughuli zote za nyumba, anamwambia na hii miguu yangu nasikia isuguliwe, suguliwe. Kwa hivyo tafuta ile mawe mzuri kuja ukae hapo hivyo utengeneze miguu yangu. Maid anakutengeneza, anakutengeneza. Mtu ya Mungu. Mzee anapita anaangalia anasema, oh we. Huko Western wanasema ndatesha tashifuria. Hainanga kwa Kiswahili hiyo. Amen. Hiyo haina. Yaani wanasema unaona sufuria mahali umeiweka, usipoitoa hivyo itakaa hapo. Sasa kazi ya mimi ni atoe aweke huko, akusongeze, akusongeze, akusongeze bedroom, akusongezee, akutengenezee, tengeneze kitanda. Wewe akili mbaya unapotea.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati unaachia mfanyakazi wa nyumba yako awe ndiye anakutengenezea kitanda, akili yako ni mbaya. Ukiamuka unaamuka kama umetupa tu kiblanketi na kuchomoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mzee naye anaangalia tu, anasema huyu mtu ako busy vizuri. Huyu nikikaa naye ana maono.
Anatunza boma.
Anatunza boma. Kuku ziko kwa boma hata ushughulikangi, hujui zinakulangaje. Maid akishamaliza shughuli yote ako kwa kuku wako. Yaani yeye ndio manager wa nyumba mzima. Wewe uko tu. Mtu wa Mungu, hiyo boma itatoka si yako, itatoka kwa mikono yako usipochunga.
Ha?
Bwana asifiwe.
Amen.
Pastor, wachana na hiyo, sawa tu. Wacha niache kwa sababu unaona nikaa naingilia issue zako. Amen. But nakusaidia. Maana wengi wetu tunafikiria, sasa kazi yako ni gani? Sasa mzee hata akienda job anaanza kufikiria maid, afikiri wewe. Anafikiria vile alipita mbele yake. Anafikiria vile wewe, watu wa Mungu si pole, wacha toke hapo. Amen.
Amen.
Kuwa pale kwa ajili yake.
Amen.
Hata kama umechoka, mpe chakula, msafu. Amen.
Amen.
Wewe nimekuambia a servant ni punda. Punda inakuambianga imechoka.
Ha. Wakati wote punda ako tayari.
Ako tayari kutumika. Alikuwa anakula nyasi, umeona mzigo imefika na ni ya kukuletea wewe pesa. Hata punda hatafaidika. Unamtoa kwa nyasi, unamwambia we, weka hii mzigo tuende kwa fulani. Na anaenda tu. Hakatai. Umemtoa kwa chakula lakini anakubali tu, anaenda.
Anakubali.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haanzi kukuambia tafadhali nilikuwa bado nakula nyasi, oh ungengoja nishibe kwanza. Anawekanga tu mgongo vizuri, unaweka mzigo na mchapa tunaenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Lakini sasa mimi naona umefikiria mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo unahitaji kuyafanya for the sake of the kingdom. Amen.
Kuna vitu unahitaji kufanya kwa ajili ya ufalme.
Hallelujah. Hata hiyo nyumba yako kuna vitu you have to do.
Hallelujah. Kuna vitu lazima ufanye.
Amen.
Amen.
Not every time ati mimi nimechoka, nimechoka. Sawa, wewe chokanga tu. Utapata msaidizi siku nyingine.
Amen.
Na sisemi kwa ubaya, na kusaidia.
Sema kwa uzuri.
Choka tu. Kila siku umechoka, endelea kuchoka. Na wazee ukiambia umechoka sawa.
Vumilia.
Wazee wanavumilia tu.
Amen. Ni nini?
Sawa.
Unaona wale watu wanacheka. Wameelewa kile wanasemanga. They know it very well.
Wanajua vizuri sana.
Chunga usipate msaidizi hapo. Wewe kuwa pale, be there on the behalf of him.
Kuwa pale kwa niaba yake.
You are a servant.
Wewe ni mtumishi.
Serve him.
Mtumikie.
Amen.
Amen.
Serve him.
Mtumikie.
Praise Jesus.
Jina la Yesu lipewe sifa.
If you stop, utapata kitu kingine imetokea na sasa utakuja kulaumu.
Ukiacha,
Bwana asifiwe.
Amen.
Ilikuwa mahali mtu anasema ataenda kufunga. Unafunga mpaka unafunga kila kitu. Wewe shauri yako, wewe funga kila kitu. You forget you are a servant that home.
Unasahau wewe ni mtumishi pale nyumbani.
Wewe umesikia mfanyakazi amefunga. Haya, endelea kufunga. Amen.
Amen.
Hii imefanya watu wameamka wenye walikuwa wanalala. Amen.
Amen.
Sawa sawa. You are a servant.
Wewe ni mtumishi.
You are continue to serve.
Mtumishi. Endelea kutumika.
And I said a servant does not look for profit.
Na nimesema ya kwamba mtumishi hatafuti faida.
Wacha hii kitu nitakuja kuiongelea siku nyingine kwa hiyo mkutano. By the way, napanga hii mwezi wa 5 tutakuwa na couples day.
Amen.
Kwa huu mwezi wa 5. And there are things we have to speak the way they are.
Na kuna vitu lazima tuzungumze jinsi yalivyo kutusaidia
To help us according to the word of God.
kwa mujibu wa neno la Mungu.
What does the Bible say concerning them?
Biblia inasema nini kuyahusu?
Because houses, families are breaking down.
Kwa sababu nyumba na familia zinavunjika.
Because we have forfeited the servanthood.
Kwa sababu tumeacha njia za utumishi.
A man must serve
Mtu mwanamume lazima amtumikie
and a woman must also serve.
na mwanamke pia lazima amtumikie.
A child must serve
Mtoto lazima atumike chini ya mamlaka ya wazazi, na wazazi lazima watumike.
under the authority of the parents, and the parents must serve. By the Bible says, be careful not to offend them, the young ones.
Biblia inasema iweni makini msiwakoseshe wale wadogo.
Praise God.
Amen.
It is about serving.
Ni kuhusu kutumika.
Your service can be offensive if you are not careful.
Utumishi wako unaweza kuwa na kasoro usipokuwa makini.
It can be offensive. Inaweza leta vikwazo.
Inaweza leta vikwazo.
Are we together?
Tuko pamoja?
Amen.
Amen.
Nitakuja kuongea hiyo mambo siku nyingine. Tuendelee na hii ya kwanza ya hapa. Amen. Hiyo nyingine tutazungumzia hiyo siku nyingine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesema ni wangapi sasa wanataka kuwa watumishi? Kwambia lazima ukubali kuwa punda. Amen.
Amen.
You must be ready to become a donkey.
Lazima uwe tayari kuwa punda.
Amen.
Amen.
Because a donkey doesn't complain.
Kwa sababu punda halalamiki.
He carries the burden.
Anabeba mzigo, anatembea nayo
He walks with it for the benefit of the master.
kwa faida ya yule ambaye ni mkuu wake.
And you are serving the Lord.
Na wewe unapomtumikia Mungu, na kama kuna chochote unachofanya, inafaa iwe ya faida kwa ufalme wa Mungu.
And if there is anything you are doing, it should be for the benefit of the kingdom of God. It should be a benefit for the master.
Inafaa iwe faida kwa mkuu.
Hallelujah.
Haleluya.
The master is our Lord Jesus Christ.
Mkuu ni Bwana wetu Yesu Kristo.
What are you doing today to bring profit to him?
Ni nini unafanya siku ya leo? Kuleta faida kwake.
To bring benefit to him?
Kuleta faida kwake.
The one who was given one talent and refused to work on it, the Bible says that which was he had was taken away and it was given to the one who had much.
Yule ambaye alipewa talanta moja na akakataa kuifanyia kazi, Biblia inasema kile ambacho alikuwa nacho kilichukuliwa na akapewa yule ambaye alikuwa na kingi.
And the Bible says,
Na Biblia inasema
he who doesn't have,
yule ambaye hana,
even the little that he has, will be taken away and be given to them, to him who has.
hata kile kidogo alicho nacho kitachukuliwa na kitapewa yule aliye nayo.
Praise God.
Jina la Mungu lipewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Pray to God that you will not be the person who doesn't have.
Muombe Mungu ya kwamba hautakuwa yule mtu ambaye hana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaposema hivyo nataka nikusaidie mahali. Kuna watu wamezoea kusema mimi sinanga.
Yes.
Wewe mwenye unanga, ile yenye unafikiria uko nayo itachukuliwa ipeanwe kwa mtu mwenye ako nayo.
Ako nayo. Amen.
So acha kusema sinanga.
Amen.
Are we together?
Tuko pamoja.
Amen.
Amen.
That The Bible says, he who doesn't have,
Biblia inasema yule ambaye hana, hata kile alicho nacho kitachukuliwa
even that one which he has, will be taken away and will be given to them, to him who has.
na kupeanwa kwa yule aliye nayo.
So servanthood, you must serve.
Kwa hivyo utumishi lazima utumike.
You must have the heart of service.
Lazima uwe na moyo wa kutumika.
You can be elevated into a position of service, but when you don't serve, you will be demoted from that position.
Unaweza kuinuliwa katika nafasi ya kutumika, lakini usipotumika utaweza kushushwa kutoka kwa nafasi ile.
That is the meaning of that he who has, who doesn't have.
Hiyo ndio maana ya kwamba yule aliye nayo, yule ambaye hana, chochote kile alicho nacho kitachukuliwa.
He who doesn't have, whatever he has will be taken away. If you are a servant by title, but you don't have a servanthood in you, the title will be taken away and be given to another person who has service in him, who can be able to serve.
Kama wewe ni mtumishi kwa jina tu, lakini hauna utumishi ndani mwako, lile jina litachukuliwa na kupewa mtu mwingine ambaye ana utumishi ndani mwake, ambaye anaweza kutumika.
Are we together?
Tuko pamoja?
Hallelujah.
Haleluya.
Guza mtu mwambie, jamani, be a servant.
Jamani, kuwa mtumishi. Amen.
Servanthood. But I can see how people behave when we come to church and then you find that the seats are dirty.
Lakini naweza ona jinsi ambavyo watu wanakuwa wakati wanakuja kanisani, alafu unapata viti viko na uchafu.
I look at you, how people behave.
Ninaangalia jinsi watu wanavyokuwa na tabia.
And someone does this way.
Mtu anakuja anagusa kiti,
You find that it is dusty.
anaona kuna vumbi, anabadilisha sura.
Anabadilisha sura. As if kuna mtu alikuwa anatakana afanye hiyo kazi, sio yeye.
Ehe.
Alafu anatoa handkerchief.
Ehe.
Anapanguza yake, anajiwekelea fwa.
Ehe. Pap.
A servant, I said, is a selfless person.
Mtumishi nimesema ya kwamba ni mtu asiye na ubinafsi.
You have entered the church.
Umeingia kanisani, umetambua viti haviko visafi,
You have realized the seats are not clean. Look for a handkerchief.
tafuta kitambaa,
Wipe the seats on the behalf of others.
pangusa viketi kwa niaba ya wengine, alafu uketi.
Then sit down. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unajua ninaangalia vile mna behave tu, ninawasoma polepole. Nikiwaangalia naangalia sura yenu, najua huyu hapendi hiyo injili, huyu anapenda, huyu hapendi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And we say the servants are always responsible.
Na tulisema ya kwamba watumishi ni watu wa kujukumika kila wakati.
Niruhusu niache kutumia kipaza sauti dakika moja tu. Poleni. But I had to say that. Hallelujah.
Amen.
Kama wewe ni ule unakujanga kwa kanisa unakula chewing gum, chwa chwa chwa, unang'ang'ana nayo, ikishakuchokesha huku unaichomoa kwa mdomo, unaficha kwa kiti hapa chini. Wewe si mjakazi mzuri.
Aha. Amen.
Hizi viti za ile zinaekelewa juu ya ingine. Ka chewing gum kenye uliweka hapa kana kwama kwa hii ingine. Mtu anakuja anakalia kamebaki kwa loni. Sasa mtu anatembea, watu wanashindwa na nini ile iko kwa nguo ya mchungaji ama nguo ya fulani. Kumbe ni chewing gum yenyewe uliweka kwa ile kitu ulikuwa umekalia huku chini. Na ikakwama kwa kiti kingine. Ati sasa hiyo pastor pia ni issue. Hey, ni issue. Bwana asifiwe.
Ni swala hilo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Servanthood.
Utumishi
It begins by you being responsible.
inaanzia kwa wewe kuwa mtu mwenye kujukumika.
The Bible says, feed my sheep.
Biblia inasema walishe kondoo wangu, hakikisha wametosheka.
Make sure they are satisfied. Feeding means tending.
Kulisha inamaanisha kuwashughulikia.
Bwana asifiwe.
Amen.
So tuseme mtumishi ni mtu ako tayari kutumika kushughulikia wengine.
Amen.
Na tumesema hana ubinafsi.
Mm-hmm.
Ukiona roho yako inakwanga inapenda tu mambo yenye nakukujia iendei wengine, uko na shida.
Mm-hmm.
Ukiona gari mzuri, hii ingekuwa yangu jamani, ingekuwa mzuri. Mwingine akisema Mungu amenibariki, ai, Mungu kwani unambariki yeye unanisahau mimi? Yaani roho ya servanthood inatakianga wengine mema wa grow pia.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bado mnanipenda?
Amen. Tunakupenda.
Praise God.
Amen.
Chacha, Bwana Yesu asifiwe. Uko poa? Hallelujah. It is well.
Ni sawa.
Amen.
Amen.
So we said faith comes by hearing
Hivyo tumesema imani huja kwa kusikia na kusikia.
and hearing. Now, there are things that we can see in a servant.
Sasa
When we read, according to the book of Luke chapter 17, verse 7 to 8,
kuna vitu ambavyo kwa mujibu wa kitabu cha Luka 17:7 na 8,
tumeona tabia ya mfanyakazi huyu. Tumeambiwa is plowing, is feeding.
analima, anawalisha.
Praise God.
Jina la Mungu lipewe sifa.
The Bible says, but which of you, having a servant plowing or feeding the cattle, will say to him by and by, when he's coming from the field, go and sit down to meat?
Lakini ni nani kwenu mwenye mtumwa alimaye au achungaye ng'ombe atakayemwambia mara arudipo kutoka shambani, njoo upesi keti ule chakula?
Servanthood involves energy.
Utumishi unaendanishana pamoja na nishati, kutumia nishati.
Use of energy. Bwana asifiwe.
Amen.
You must be ready to use your energy
Lazima uwe tayari kutumia nishati yako, kuweza kuchoka kwa niaba ya wengine,
to get tired on the behalf of others. And you serve without complaining.
na unatumika bila kulalamika.
Amen.
Amen.
Kama ni kuimba, unaimba bila kulalamika.
Amen.
Yaani hiyo kanisa kunanga kwa waimbaji wengine, ni mimi tu anaonanga tu kuniweka kuanzia asubuhi mpaka jioni, nimechoka. Hiyo kanisa kunako mtu mwingine anaweza fagia kwa hiyo kanisa, kwani ni mimi nitakuwa nafagianga tu? Kwani hao watu wote wanafanyanga nini? Mimi nifagiange kama wengine wamekaa. Servanthood.
Utumishi.
Ni mimi tu nitakuwa ninaendeanga nabebanga vyombo. Ni mimi tu nitakuwa nabeba viti. Servanthood.
Utumishi.
Don't complain.
Usilalamike.
Just do it.
Fanya tu.
Praise God.
Jina la Mungu lipewe sifa.
Serve.
Tumika.
The Lord will reward you in return.
Na Bwana atakutunuku wakati wako.
The Lord will always reward faithful stewards.
Bwana ataweza kuwatunukia watendao kazi kwa uaminifu.
Those who serve faithfully in his service,
Wale wanaotumika kwa uaminifu katika ibada zake,
he will always reward them.
kila wakati atawatunuku.
But we don't serve for rewards.
Lakini hatutumiki kwa sababu ya kutunukiwa.
We serve because we are serving our master.
Tunatumika kwa sababu tunamtumikia mkuu wetu.
Amen.
Amen.
Don't look for profit.
Usiangalie faida.
Waimbaji ambao mnakuja sahi au mnachipuka, Mungu awasaidie.
Amen.
Ukiweka pesa mbele, uimbaji wako imeisha. Imeisha. Ati kwa sababu unataka ulipwe ndio uimbe. Uimbaji wako umeisha, utumishi wako umeisha.
Umekwisha.
Kuulize leo hii kama tungeweka pesa mbele, ningekuwa hapa kweli?
No sir.
Mungu anakuita ingia kwa huduma kama mchungaji. Sasa hiyo unaacha kazi, hauna pesa. Unahitajika uende utumike. Hauna pesa, umeacha job. Hauna washirika, hauingii huko ndio upate pesa kwa sababu hakuna mtu akukupea hiyo pesa kwa church. Unaenda kwanza church, mshirika wa kwanza ni mke wangu, number 1. Number 2 ni kijana. Tulikuwa tunakaa hivyo. Mwingine alikuwa kwa tumbo bado. Huyu alikuwa anafanya ibada akiwa kwa tumbo tu. Na huyu mwingine anakaa hapo tena, akiwa hapo ni mgonjwa. Si hata alikuwa akiwa ni mgonjwa amelala hapo. Tumepeleka hospitali, tumechoka. Sasa tuko na yeye na Mungu amekuita kwa huduma. Na unahitaji kufanya huduma. So anatandikiwa kagunia hapo. Sasa hiyo nimebeba kiti moja kutoka huko kwenye tulikuwa tunakaa, maana mama sasa hawezi simama sana. Alikuwa amekuwa Mrs. President. Sasa inabidi akae tu. Mimi ndio pastor, mimi ndio praise and worship, mimi ndio intercessor, mimi ndio tax collector, offering collector. Mimi ndio everything. Inua, inua, ni mimi ninaruka, ya ruki. Ruka, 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 ni mimi ninaruka, maana sasa ya hawezi. Nafanya hiyo vitu yote. Tunamaliza ibada saa 6. Tunakaa tunapiga sadaka, ende anatoa. Na mimi maana ndiye mshirika. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Tungeangalia profit hatungekuwa hapa leo.
Amen.
Utumishi una gharama.
Amen.
Are we together?
Tuko pamoja.
Utumishi una gharama. Kuwa tayari kulipa gharama.
Gharama.
Nakumbuka Jumapili ya kwanza Aliniuliza, "Hey, seriously tumeanza church?" Nikamwambia, "Hey, tumeanza church. Na watu watatoka wapi?" Nikamwambia Mungu anajua mahali watatoka.
Amen.
Kafanya Jumapili ya kwanza ikaisha, ya pili ikaisha. Nikasikia si niende nifanye evangelism. Mungu mzuri akanikubali, nikaenda kufanya evangelism door to door.
Amen.
Nikiingia kwa ploti, mlango ya kwanza nimeingia na ubiri, wananisikiza.
Amen.
Naingia namba 2 wananisikiza.
Amen.
Sasa nikienda kumalizia kwa nyumba ya mwisho, wale watu wote kuanzia namba 1 mpaka namba ya mwisho wote tumekusanyika kwa nyumba ya namba mwisho.
Sasa ni ibada.
Sasa ni ibada inafanyika.
Amen.
Nikitoka hapo nimetiwa moyo, ninajua ya kwamba sasa Sunday kutajaa.
Amen.
Nikikuja church niko nafanya, ninaendelea nikikata ndimi rika tabasa, naangalia huko nje, nashindwa watu nilihubiria mbona hawafiki? Rakabakata. Ibada inaelekea kuisha, sijaona hata mmoja kwa wale nilihubiria, hawakuji. Nikaona si kufanya uinjilisti vizuri, nikaamua kufanya follow up. Bwana, niliwahubiria, sasa naenda kuwafuatilia tena.
Kufuatilia.
Ya, tena nimeingia kwa hizo ploti, wananikaribisha, tunaomba, wengine wananipea chai, tunakunywa. Sunday inafika na kuja hapa nimekata ndimi, nakata ndimi, na ngoja hawatokei. Utumishi ni gharama.
Kweli.
Sasa tunaangalia mama hivi nashinda sasa huyu. Kukakuja wengine. Sasa hata ukiimba wanaimba, unaimba ukienda huku wanaimba ukienda pande ile. Sasa unashindwa. Sasa hii sasa Mungu tutainuka lini? Hao ndio walikuwa wanajeshi wa Daudi. Hawajui chochote. Huyu, hey baba, hey baba, huyu anaimba vingine, huyu anaimba vingine, lakini anyway ibada iendelee.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utumishi.
Ni utumishi.
A servant must be able to persevere.
Mtumishi lazima awe mtu wa kuvumilia.
You must have a heart of perseverance.
Lazima uwe na moyo wa uvumilivu.
Praise God.
Jina la Mungu lipewe sifa.
Umekuja umepiga, tumemaliza, tukaendelea. Wapendwa walikuwa wanapita hapo wanasikia ninahubiri injili powerful na sauti kubwa na sina vyombo. Sasa mtu anapita anasema acha nisikie kwa hii injili. Anafika kwa mlango akichungulia ndani anaona mama peke yake ndiye amekaa kwa kiti, hakuna mtu mwingine.
Na hakuna viti.
Hakuna viti.
Hakuna mahali atakaa.
Mzee mmoja niliona amekuja hivi nikasema asante Mungu, asante kwa kuniletea mzee. Mzee kufika kwa mlango akachungulia ndani, akaona ni mama. Huyu jamaa akatingiza tu kichwa namna hii akienda. Akatoka akaenda. Akasema Mungu wangu, sasa tutaendelea hivi mpaka lini?
Kweli.
Ninapowaona ninaona muujiza.
Amen.
Bwana asifiwe.
Mungu ametenda.
Ambia jirani, you are a miracle.
Wewe ni muujiza.
Amen.
Amen.
You are a miracle.
Wewe ni muujiza.
To be in this place, you are a miracle.
Kuwa mahali hapa wewe ni muujiza.
Amen.
Amen.
Tunaenda evangelism bwana. Sasa tukapata, Mungu akatusaidia. Tukapata mama mmoja alikuwa ananisaidia evangelism. Tukaenda naye. Sasa kumbe yule mama alikuwa anatarajia yeye kwange close na pastor. Tembele yake close. Hey.
Matemo.
Hey, matemo kweli.
Matemo mingi.
Sasa alikuwa anahakikisha ameleta ndio watu. Lakini akiona umekuwa close na pasi hivi, atakufukuza kwa kanisa ni kama ni yake. Sasa ni shida gani tena Mungu ulinipea? Kweli ananisaidia kufanya evangelism. Lakini sasa hii nayo, hii ya kufukuza watu. Anakuambia tu, my friend, wewe ulikuja juzi. Wewe unajua mahali tumetoka na pastor kweli.
Umeanza kumkaribia sawa.
Umeanza kujifanya kiherehere. Mpaka saa hizi pastor niambiange akienda mahali anakuchukua wewe mnaenda.
Sitaki nikuone kwa hiyo kanisa tena. Mungu wa ajabu.
Sasa naambia huduma ina mambo. Mimi sana naangalia hivi sioni sura fulani na hizi sura zilienda wapi? Nafuatilia naambiwa tulifukuzwa. Wewe umewahi omba ukafunga? Si ati unafunga neema ijae church, nguvu za Mungu zijae church, hapana. Unafunga kwa sababu unataka tu Mungu niondolee kikwazo. Huyu mtu atoke tu. Umejaribu kumuongelesha ndio yule aendangi. Unajua kuna wale watu hawatoki church. Hawaendi na wataki ukae hapo.
Wanakuambia toka na waendi wao, wanabaki hapo tu. Wanasukumianga ndani tu, twende twende twende. Bwana Yesu asifiwe. Utumishi una gharama. Sasa nikafika mahali ikabidi. Sasa unajua shida ilikuwa ni moja. Huyu mama alikuwa mkora. Alikuwa akiingia maombi. Mimi naomba maombi ya hasira, ya amekazana tu. Baba Mungu wewe ni wa rehema. Sasa Mungu wa rehema anasikia bana. Mungu wa rehema anasikia bana. Sasa huyu wangu wa vengeance anakaa kando kwanza. Mungu wa rehema anasikia. Bwana asifiwe. Akishasema Mungu wewe ni wa rehema, ako church, haendi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Mungu akanisaidia akaniambia sasa itabidi uache hii maombi. Amen.
Amen.
Kuna watu unaweza waombea watoke church na waezi enda.
Mm-hmm.
Hawaendi.
Mm.
Wanakaa hapa kama kisiki ya kitambo yenye imekauka. Yaani unaiangalia hivi unashindwa sasa Mungu wangu. Watu wakikuja wanajigonganga tu kwa hii. Si Mungu hii kitu itoke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I hope wewe sio kisiki cha kitambo. Mungu akusaidie.
Natumaini wewe. Amen.
Eh? That is how ministries. You serve even the stubborn ones.
Hivyo ndivyo huduma ya ipo. Unatumikia mpaka wale ambao ni wasumbufu.
Mungu akanifunza kitu inaitwa humility.
Uvumilivu.
Humility ni unyenyekevu.
Unyenyekevu.
And patience, uvumilivu.
Mm.
Hivi vitu vyote ikabidi nijifunze. Kwa sababu mimi nilikuwa ule mtu nataka vitu ziende vile nataka.
Aha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa na karoka alikuwa kanakaa ndani ya Peter. Kenya Anania anatokea huko anauliza, wewe kwani hii mali haikuwa yenu? Yaani unasikia ni kama unaweza achilia laana haraka haraka. Mungu akanisaidia bwana. Wakati mwingine ukiwa mtumishi, Mungu atakupitizia vitu vingine mpaka unakuwa mpaka hata mtu akifanya nini ikukasirisha, unaiangalia hivi unacheka.
Like, yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu anafanya kitu inakuudhi, lakini badala ya kukasirika unacheka. Mpaka anashinda na huyu mtu ni abnormal, kwa sababu kuna place Mungu anakupeleka, anakutengeneza.
Mm.
A servant lazima uwe tayari kuwa shaped.
Aha.
A servant must be ready to be shaped.
Mtumishi lazima uwe tayari kutengenezwa.
Amen.
Amen.
The Bible says Mungu akamchukua Yeremia, akampeleka katika nyumba ya mfinyanzi.
Mm-hmm. Mfinyanzi.
When he was there, he saw a potter making, or the potter making something with the clay.
Wakati alikuwa pale, aliona mfinyanzi akitengeneza chombo kupitia kwa ule udongo.
And the subject or the thing that was being made
Na kile kitu ambacho kilikuwa kinatengezwa
did not appear the way the potter wanted.
haikuonekana jinsi ambavyo mfinyanzi alitaka.
So he destroyed it.
Kwa hivyo akakiharibu.
He made it again into another vessel.
Akakitengeneza tena kiwe chombo kingine.
Praise God.
Jina la Mungu lipewe sifa.
A servant should be ready to be made into the vessel God desires.
Mtumishi lazima awe tayari afanywe kile chombo ambacho Mungu anatamani.
You are a design of God, not your own design.
Ni Mungu amekutengeneza, sio wewe umejitengeneza.
So you have to serve the purpose of the designer.
Kwa hivyo lazima utumikie makusudi ya yule ambaye amekutengeneza.
Hallelujah.
Haleluya.
Hautaanza kuambia Mungu, bana Mungu, na hiki masikio uliweka kikubwa sana, ungeweka kidogo kidogo. You serve the purpose of him who made you.
Unatumikia makusudi ya yeye aliyekuumba.
Praise God.
Jina la Mungu lipewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Acha tuachie pale, tutaongea mengine baadaye.
Amen.
Otherwise, may we become servants in Jesus' mighty name.
Wacha tukaweze kuwa watumishi kwa jina kuu la Yesu.
Okay, kuna kitu nilikuwa nasahau. I want to say this way. When you're feeding, feeding means taking care of others. Eh? When you're feeding, you take authority over the needs of the sheep.
Ninataka kusema hivyo, wakati unawashughulikia unachukua mamlaka juu ya wale kondoo.
When you're feeding them, you take authority over the sheep.
Wakati unawalisha, unachukua mamlaka juu ya hao kondoo.
And we said a good shepherd has to lead by example. You lead the sheep by example.
Na tukasema ya kwamba mchungaji mzuri lazima aelekeze kwa mfano mwema.
And we said also a servant must be merciful.
Na tumesema pia ya kwamba mtumishi lazima awe mwenye huruma.
And a servant must not look for profit.
Na pia mtumishi hafai kuangalia faida.
And a servant must be duty oriented.
Na pia mtumishi lazima awe na mawazo ya kazi.
Amen.
Amen.
Be Minded.
Ukawe na mawazo ya kufanya kazi.
A servant must remain always humble to the service,
Mtumishi lazima kila wakati awe anyenyekee kwa huduma,
and a servant must always avoid pride.
na pia mtumishi lazima kila wakati aepuke kiburi.
Praise God.
Jina la Mungu lipewe sifa.
The Bible says to the proud, God has done what?
Biblia inasema ya kwamba kwa wale wenye kiburi Mungu amefanya nini?
Anawanyenyekeza. He has humbled them.
Amewanyenyekeza.
So if you want to become a servant, you must be ready to humble yourself.
Kwa hivyo ukitaka kuwa mtumishi
Don't allow God to humble you.
lazima uwe tayari kujinyenyekeza, usimruhusu Mungu akunyenyekeze.
Because when God humbles you, it's not easy.
Wakati Mungu anakunyenyekeza, sio rahisi, ni uchungu.
It's very painful. He breaks you
Anakuvunja
so that you can fit where he wants you to fit.
ndiposa ukaweza kutoshea mahali anataka utoshee.
So as a humble servant will be used as God's instrument.
Kwa hivyo kama mtumishi mnyenyekevu utatumika kama chombo cha Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And the energy of service
Na nishati ya kutumika ni upendo.
is love. The energy of service as a servant, the energy, nguvu za kutumika ni upendo.
Amen.
If you don't have love, you cannot serve.
Kama hauna upendo hauwezi kutumika.
You must serve with love.
Lazima utumike kwa upendo.
Hallelujah.
Haleluya.
Wamekukosea, upendo kwanza. Wamekusema vibaya, upendo kwanza.
Naam. Kwanza.
Wamekusengenya, upendo kwanza.
Amen.
Hiyo ndio nguvu itakayosababisha ufanye kitu kinachostahili.
Amen.
Bila ya upendo hauwezi tumika vizuri, kwa sababu mahali hapana upendo kunaingiwa nini? Chuki.
Chuki.
Na kukiingiwa chuki, chochote utakifanya chini ya chuki kina madhara mabaya.
Amen.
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 Umesikia wamekuongelea vibaya, kabla huja respond, love.
Penda kwanza.
Amen.
Amen.
Kabla huja respond to anything, love.
Kabla hujajibu chochote, penda kwanza.
Ask yourself, how am I supposed to respond to this issue?
Jiulize, ni vipi nitaweza kuitikia swala hili?
Praise God.
Jina la Mungu lipewe sifa.
Love first, and then you respond.
Penda kwanza, alafu sasa ukaweze kuitikia.
Can we stand on our feet?
Tusimame kwa miguu yetu.
Hallelujah.
Haleluya.